Yes, mtazamaji wa VOT Media bana, baada ya kusubiri kwa muda, kinachoonekana hivi sasa ni mwanzo mwanzo wa kuanza safari ya kuelekea pale nchini Rwanda. Gari la kwanza, gari la pili, magari zaidi ya 9-10 ndiyo ambayo yatatoka hapa jiji la Mwanza, jiji la Miamba, kutokea uwanja wa Nyamagana kufika pale Rwanda. Wananchi Young Africans wanakwenda kucheza mchezo wao muhimu pia wa klabu bingwa barani Afrika kuwania tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hawa ni mashabiki pia ambao wanasafiri kutoka Mwanza kuelekea pale Rwanda. Mechi inafanyika uwanja wa Pele pale nchini Rwanda na shughuli inafanyika. Yesu, utaona mashabiki kadha kadhalika, kina baba kina mama pia wako hapa, warembo pia wanapatikana hapa. Kwa hiyo shughuli ndivyo ilivyo. Maandalizi yake yako vizuri kabisa na safari muda wote kutoka hivi sasa basi itapata nafasi ya kung'oa nanga, niseme hivyo. Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri, kipo vizuri kama ambavyo unatazama. Hawa ni wananchi, mashabiki wa kikosi cha Young Africans, na haya ni magari ambayo yanatumia. Ukitazama utaona ni magari kutoka matawi mbalimbali, tawi la Yanga Mwanza mjini, wakala Rock City, lakini pia kuna tawi la umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Mwanza pia ambao wana magari mengi pia ambayo yanapatikana hapa. Kwa hiyo wako wengi na lengo ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na shughuli za kuendelea kuyaweka magari katika muonekano wa kiyangayanga unaendelea kama ambavyo unatazama hapa. Ndio shughuli inafanyika. Wale mashabiki pia wakiendelea kujadili, kutafakari kuhusiana na safari na kile ambacho kinaendelea kujiri. Pia wengine wapo kwenye magari, so kila kitu iko vizuri. Huyo ni shabiki na begi lake, lakini pia unamwona moja kati ya waigizaji na mashabiki maarufu pia huyu hapa na bendera ya Tanzania, wako tayari kwa ajili ya safari. Yani unasema ngoma inogile, safari iko vizuri tayari, watu washaandaa safari. Mashabiki hawa hapa pia unawatazama kwa uzuri, nao pia wakiendelea kuonekana hapa, watu wanafanya maandalizi of course, kila mtu na begi lake. Safari ya mbali ni safari ya kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kupitia VOT Media mara zote tumechangamka, tuko live. Unapata nafasi pia kuona kile ambacho kinafanyika, unapata nafasi ya kuona gari za kutosha ambazo zinafanya safari. Wananchi hawa hapa wanaingia kidogo kidogo kwenye magari kabla ya safari kuanza ama safari kung'oa nanga, na mwisho wa siku ya kuitafuta moja kwa moja Rwanda ambako kutakuwa na shughuli. Mechi ni Jumamosi saa 10 kamili za jioni saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo mechi inakwenda kufanyika pia, shughuli yake itakuwa si ya kitoto. Ni shughuli ambayo si ya kitoto. Ili mwanadada pia akiwa na wengine hapa, na lengo lao ni kuelekea katika kile ambacho kinafanyika. Yes, unatazama kwa uzuri kabisa. Dakika zikiwa chache tu kuelekea kwenye safari hiyo. Ni magari kama ambavyo nimekujuza, magari yote yanatoka Mwanza hapa. Mabasi kwa maana magari Costa takriban 9-10 hivi zikitoka hapa kwa ajili ya kuelekea moja kwa moja katika shughuli nzima ya safari ambayo kimsingi inafanyika. Yes, furaha ni kubwa, watu wanaweka mapozi ya picha, kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo hadi maandalizi tu kuelekea kwenye mchezo huo, na nipata nafasi pia alau ya kutafuta wadau hapa tuzungumze nao kuhusiana na safari, ikiwa safari inakaribia kushika kasi. Tuko na ndugu yetu hapa na jezi yake ya jezi ya Yanga, jezi ya wananchi. Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Tabasamu naona pana sana, ulikuwa na mchumba yule. Ni shemeji nani?
Hapana, shabiki mwenzangu tu, wala sio mchumba eh.
Safari ndio inakaribia kuanza hapa. Mmechukua muda kidogo kabla ya kuanza safari. Unatarajia safari aina gani kama shabiki wa Yanga?
Mimi natarajia safari itakuwa nzuri. Kiuhalisia. Safari itakuwa nzuri, sio tuko wa furaha. Hakuna shabiki ambaye yupo kinyonge sana katika safari hii. Tunaamini tunategemea ushindi kuelekea. Mungu yupo pamoja na sisi.
Mungu pamoja na nyie. Na Yanga mmekuwa na kiwango bora sana kipindi cha hivi karibuni. Muonyesha kiwango chenu bora. Maxim pia na mchezaji ambaye amekuwa akivutia sana. Wewe mchezaji gani anakuvutia sasa hivi kwa wananchi?
Sasa hivi nahisi wachezaji wote, maana kila mchezaji anahitaji mchezo. Kila mchezaji anapata nafasi katika timu ya Yanga anahitaji mchezo. Anahitaji afanye aoneshe kitu, amuoneshe kocha kama anaweza. Mimi naamini wote nawakubali na wanahitaji wote.
Hiyo mechi ya El Merreikh unaiona vipi?
Ni tutashinda. Tutashinda.
Ulishawahi kusafiri pengine na timu kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine tofauti na safari hii?
Nje ya nchi bado. Hii mara ya kwanza hii.
Ile ndo mwanzo.
Ndio mwanzo eh. Kwa niko na happy.
Na sio mwanzo, waambie na mwendelezo tunaendelea.
Niko na happy sana ni.
Yaani huu ni mwendelezo, ndo tumeamka.
Tunataka iendelee hivi hivi tu.
Bana, kila laheri.
Asante sana.
Sasa tuko na shabiki mwingine hapa wananchi, na jezi ya wananchi.
Niko hapa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa, mambo vipi?
Ni kwema kabisa.
I say fresh kabisa.
Mambo yamenoga, muda wa safari umefika.
Bomba kabisa, hapa ni one fire hii.
Hii safari ya kwanza bila shaka kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kushabikia Yanga.
Ami wanaenda.
Umeshabikia yani kwenda kwenye masuala ya kushabikia club.
Sawa, kushabikia hapana, ndio safari ya kwanza, lakini wanaenda hivi. Ndio.
Sasa safari hii nini ambacho unatamani kukiona kwenye safari? Sababu safari ni ndefu hii. Mpaka kufika Rwanda kuna mwendo pale.
Ninachotamani kukiona kwenye safari yetu hii, nahitaji kuona utulivu huko vizuri sana. Cha kwanza hicho. Na pia kingine tupokelewe vizuri kwa sababu hizi nchi ni marafiki. Tunapoenda kule tupokelewe vizuri tu kama tunavyowapokea Wanyarwanda wakija Tanzania. Hicho ndo natamani sana kukiona.
Maandalizi ya safari kama shabiki wa Yanga umeyakamilisha kila kitu.
Maandalizi ya safari yako vizuri hapo, kila unayemuona hapa, kila kitu kiko vizuri.
Waambie aonyeshwe vyuma. Vyuma vimeiva.
Kila kitu kiko vizuri. Hamna ambaye hajajiandaa, wote tuko vizuri.
Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Kijeri James Kijeri.
Kijeri James Kijeri. Tawi gani unatokea?
Mimi natokea tawi la Yanga Mwanza mjini.
Bana, safari njema, safari njema.
Asante sana, nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Asante.
Huyo ni shabiki pia ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na maandalizi ya safari. Safari ndo kwanza inanoga. Ukiangalia mashabiki wako wengi pia ambao wako hapa, na sisi tulikuwa tunapiga nao story tu kujua kile ambacho kinaendelea. Watu wanafanya maandalizi. Pilika pilika ni kubwa sana. Comic Cliff nyuma ya kamera atakuwa anaona kile ambacho kinaendelea, naye anasababisha hii picha mjongeo, basi unaipata kwa uzuri kabisa bila shaka yote, na kila kitu kinakwenda vizuri. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kule, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakujuza kile ambacho kinaendelea kujiri, au vipi?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.